Shout out kwa mademu wote wenye tunatakanga fine
So kwanza shout out kwa wanaume wote ambao wanajituma huku nje na they don't give up. So kuna huyu dem fulani hapa. Dem ako sawa, dem ni black beauty, dem amejiweka vizuri, eh? I think she's the one that she's supposed to be a model. Dem ako sawa, but kuna message fulani ako nayo, hebu tusikize kwanza.
Men with good money. Na sisi wenye hatuna lolote, mkiangalia kwa kibeti tuko na wanja na lipstick. Hey!
So dem anasema shout out kwa wale mademu wote wenye wanatakanga wanaume wako na do, but deep down kwa mfuko yao wako tu na wanja na lipstick, eh? Speaking of wanawake na pesa, so mwanaume anaweza kuwa na do, dem pia anaweza kuwa na do, but deep down dem anataka kutumia do zako wewe, hmm? Mademu wengi huku nje wanataka kutumia like beautiful privileges, eh? Dem kama ni mrembo, yeye anaona she's good na anaweza kutoanisha do, of which mi sikatai, juu urembo pia iko na matunda yake, but sasa ikikam kwa unataka pesa na wewe mwenyewe uko broke, like it doesn't make sense.
Shout out kwa mademu wote wenye tukienda out, mtu anaweza fikiria si ndio tunalipa bill juu tumeng'ara hata kushinda mwenye analipa bill na tuko very classy. Hey! Na tukiacha
So, in American society kuna ile time fulani, sijui kama ni American society ama wapi, but huko majuu, I think in Netherland kuna ile place yenye mkienda na mtu date, like wewe ni mwanaume na huyu ni mwanamke, sasa umeenda date, iko allowed na iko kwa constitution ya huko kwamba huyo mwanamke anaweza lipa half the bill yenye yeye amekula, anything yenye amekula huyo dem anaweza lipa. But to come in Kenyan society tume normalize that bill zote zinafaa kuwa kwa man, even if hata huyu dem umemtamani tu ukamuita out, bill zote wewe ndio inafaa ulipe, of which hiyo mimi na disagree nayo. Every time nakaa hapa hivi kwa camera, every time I talk about boy child, na ni juu boy child anaumizwa, eh? Tuseme kwa mfano wewe umekaa hapo hivyo, nimekupeleka out, ndio niko na 500 bob. In Kenyan restaurant 500 bob is so less than, juu chakula ya huko obviously ni kuanzia maybe 600 kwenda huko. Chai peke yake unaweza pata ni 250 bob, na hatujakuja kwa snacks, hatujakuja kwa soft drinks, hizo vitu zote, but tuachana na hiyo. Huyu dem ako na message.
Bill tunaweza ona moto. Woi. Shout out kwa mademu wote wenye hatunanga gari. Kazi yetu
Mwambia ukiwachiwa bill wataona moto. That's what I was trying to look there, that we unadhani responsibility zote ni zetu, but hiyo kiatu ukipewa uvae huwezi, utaona inakufinya. Na hii ina come to the women out there, please try to work hard ndio uimpress your man. Hatusemi ati nini, wanawake wengi sana wamejenga wanaume, but try to jenga your man. Hii ni message na sense out there, try to build your own man, uone vile mtaenda mbali na yeye. Yeah.